Nikaribishe kwenye Love Life Academy. Leo tumepata neema ya kujifunza. Mada ya leo nasema unapumulia mashine baada ya kuachiwa mzigo na watoto na majukumu ya mme wako. Fanya haya haraka. Ni mama ambaye sasa unashangaa au ni mchumba ambaye sasa unashangaa mwenzi wako au mume wako amekuachia mzigo wa watoto na amekubebesha mimba au amekuzalisha, lakini kakutelekeza. Sasa yawezekana umefika hiyo level, unaona kama mambo hayaendi, hali zinazidi kuwa ngumu, mafanikio hayapatikani, vita inazidi kuwa kubwa. Ufanyeje? Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwanza unamsamehe na unamwachilia. Kumbeba mtu na kumshikilia moyoni ambaye amejitenga na wewe ni sawa unajipotezea muda na nguvu na fedha, kwa sababu fedha lazima izalishwe. Kwa hiyo ukiwa umekaa haitozaa. Kwa hiyo kuliko kuzima usimame, bora urudi kwenye biashara au urudi kwenye kazi au ufanye kile kitu ambacho kinakuhusu, lakini pia umwachilie kabisa na uanze kuishi maisha ya furaha. Cha pili, usianze kugombana naye kwa kumlazimisha atimize wajibu wake. Ni mtu ambaye amekuzalisha au labda mpo kwenye ndoa au kwenye uchumba. Sasa kumlazimisha hakutokufanya akusaidie wala ahusike, na hata kama ukimpeleka polisi ni kweli mtaelewana, baadaye mtalipana, lakini ndo hivyo, ndo mwisho wa mahusiano, kwa sababu kadri mnavyozidi kuingia kwenye ugomvi, masuluhisho, hadi kwenye vyombo vya vita, vyombo vya serikali au vyombo vya dola, na maana ndo kuna possibility ya kuja kutengana kabisa. Lakini cha tatu, mpe amani, usimpigie kelele, usimlalamikie, usimlaumu, usimkosoe kila wakati. Kwa wewe mwachie uhuru na amani kabisa. Lakini cha nne, anza kujipendezesha. Unapokuwa umemwachia uhuru, amekaa mwenyewe, wewe kazi yako ni kujipendezesha, kwa sababu mwanamke siku zote huwa anavutia kulingana na umbo au sura au maisha anayoyaishi, tabia zake. Lakini cha tano, anza kujitegemea. Kujitegemea ni kitu cha msingi, kwa sababu wanawake huwa ramini, wanaume huwa wahitaji wanawake ambao ni goalkeeper na wasiojituma na kupambana. Lakini sita, mjue kweli, naye kweli atakuweka huru. Mjue binadamu ni wa jinsia gani, ni wa jinsi gani, ili uweze kujua namna ya kushughulika naye. Lakini cha saba, anza kumwamini Mungu na kumtegemea. Anza kumwamini Mungu na kumtegemea kwamba muda utafika na ndoa atairuhusu na kuna kitakachokuzuia. Lakini pia cha nane, usizidi kujuta na kuumia kwa aliyekuacha. Mtu yeyote aliyekuacha na kukutenga, usizidi kuumia kwa sababu unajitesa mwenyewe. Lakini kitu cha tisa, anza kumwamini Mungu. Lakini cha nane, usizidi kuja na kuumia kwa aliyekuacha. Lakini tisa, amini atarudi, ila unahitaji muda upone. Mwisho kabisa, namba 10, jitambue, jiamini na usijihukumu. Ukijiamini ukajitambua, usijihukumu, ukajua wewe ni nani, unalenga kufanya nini, na vita inayokuja kama hii ufanyeje ili uihandle, hapo ndipo utakuwa salama. Lakini tofauti na hapo itakuwa ni changamoto. Mungu azidi kukupa neema ya kuzidi kujua, kufundishwa na kuelekezwa zaidi. Nawapenda sana. I love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.